Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nitambue uwepo wa mlezi wangu, kaka yangu, kiongozi wetu wa mkoa ambaye kwangu mimi amekuwa mwalimu. Mara zote nimekuwa nikimfuatilia, lakini kwenye darasa lake la kwenye mitandao nami ni mmoja wapo. Hivyo napenda kutambua uwepo wa shehe wetu, shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shehe Walid Omar Alhadi Kawambwa, ambaye ni kiongozi wetu mkuu wa ngazi ya mkoa, ambaye umeweza kushiriki nasi licha ya kuwa majukumu mengi uliokuwa nayo, kwa sababu natambua muda si mrefu utaondoka, utakuwa safari moja iko uelekeo wa Tanga. Sasa naye ana uelekeo huko, ungeweza kuanza safari ya huko, lakini umetuheshimisha sana sisi wana Ilala, lakini na vijana wa Ilala. Tunakushukuru sana shehe wetu wa mkoa. Lakini napenda kutambua uwepo wa pacha wangu, shehe wetu wa wilaya na mlezi wa vijana katika wilaya yetu, Sheikh Adam Yusuf, kwa kazi kubwa ambayo pia umeifanya na ushiriki wako na maandalizi makubwa. Kaka yangu Mwenye Pingu, umekuwa msaada mkubwa sana kama kiungo, lakini pia malezi ya vijana katika wilaya yetu. Lakini umekuwa ukiambatana na rafiki yako Shehe Jongo kila mahala pamoja na baraza lako, hivyo tunawashukuruni sana. Lakini napenda kutambua uwepo wa Shehe Juma Dadi, mwenyekiti wetu wa vijana wa wilaya yetu, ambaye pia ndio mwenyeji wetu wa zoezi hili na huu mkutano ni wa kwake. Nipende kutambua uwepo wa rafiki yangu mwenyekiti wa vijana mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa malezi yako umeambatana na katibu wa vijana wa mkoa. Lakini nipende kutambua uwepo wa mdogo wangu katibu wa vijana wa wilaya. Kwa kweli kwa simu zake kakaangu shehe wa mkoa kwa siku anaweza kupigia hata simu 10 na hamna shida, lakini nampongeza sana kwa maandalizi mazuri ambayo ameyafanya yeye na kamati yake ya uongozi pamoja na secretariat kwa maandalizi makubwa ambayo umeyafanya ya mkutano huu. Lakini nipende kutambua uwepo wa dada yangu mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa JUAKITA wilaya ya Ilala, lakini ambaye ni kama alivyosema shehe wetu wa wilaya, kweli dadangu zile nguo wakati mwingine akizivaa zile rangi zoga zinatupaga shida wengine. Na ukiwaza siku hizi tumeambiwa ili kupunguza sukari inatakiwa utumie. Sasa na nyuki wamesema wanabaki mule mule kwenye asali hawatoki. Sasa shida yenyewe ndio hiyo. Sasa siku hizi hatutumii asali wala hatutumii mbadala wa sukari. Kwa maana vitu vyote sasa tumeshaamua sukari ina shida na asali pia nayo ina shida. Sasa siku hizi tunakunywa chai bila hayo yote hayo ili mambo yetu yaweze kutunyookea. So nimegundua kule kwenye asali mmeweka sijui miba au mmeweka nyuki wenyewe, pia imekuwa shida sana. Lakini napenda kushukuru na kutambua uwepo wa dada yetu. Lakini napenda kutambua uwepo wa afisa tawala kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, mwakilishi wa mkurugenzi wetu wa jiji. Tulipaswa kuwa na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, ndugu yangu na rafiki yangu Eli Huruma Mabelia kwenye mkutano huu, lakini amempa mwakilishi dada yetu Joyce Asenga kumwakilisha kwenye shughuli hii muhimu sana. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa mashehe wetu wa kata, wazee wetu ambao mpo pamoja na sisi kwenye mkutano huu wa vijana. Mngeweza kuacha mkabaki na shughuli nyingine. Lakini pia yuko dada yetu meneja wa Machinga Complex na mameneja wote, lakini na wafanyakazi na wafanyabiashara. Nimemwona mzee wangu Malecha, mwenyekiti wa wafanyabiashara kwa watu wenye ulemavu pale Machinga Complex na mkoa wa Dar es Salaam, na viongozi wote ambao mko hapa, wajumbe wa baraza, Wajumbe wote wa vijana katika wilaya yetu na wale ambao wanatoka katika wilaya zingine za mkoa wa Dar es Salaam tunawakaribisha sana. Ndugu shehe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, shehe wa wilaya na ndugu viongozi, awali ya yote na mimi naomba nikuunge mkono kaka yangu na mlezi wangu kumshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambayo umetupatia, lakini na mwaliko ambao vijana wameuandaa. Na mimi kipekee ni kushukuru, umekuwa mtu rahimu, mlezi, na hata mkoa wa Dar es Salaam umeendelea ukibadilika sana. Sisi wenzako wadogo zako tunaendelea kujifunza kutoka kwako. Kwangu mimi napenda nikushukuru na kukupongeza na kuona ni mtu rahimu, ni mtu mlezi, mtu mwenye upendo, mtu ambaye roho yako na nafsi yako imejaa amani sana. Huwa nafuatilia hata comment za watu kwenye mijadala mbalimbali ambayo unatoa. Watu wanafarijika sana na mawaidha ambayo shehe wetu wa mkoa unayatoa. Na mimi niwaombe wenzangu wote tupate nafasi kumpitia kwenye ukurasa wake wa social media ili uweze kulike hata kucomment kwa mambo ambayo anatufundisha. Anatoa elimu kubwa sana, na hiyo yote anatambua anao watu wengi anaowalea katika mkoa wa Dar es Salaam. Hawezi kufika kila mahala kila wakati. Kwa maana yake ule ukurasa wake akiutoa kuusema au kutoa elimu, sisi wote tu wana Dar es Salaam tunapata elimu ya kiongozi wetu mkuu wa mkoa hapa wa Dar es Salaam. Hivyo ni wasihi na kuwaomba, ukipata nafasi leo hii mchana, kila mmoja aende kwenye Instagram, kwenye Twitter yake, tukafuatilie mafunzo ambayo anayatoa. Na mimi namshukuru sana, hata elimu uliokuwa unaitoa hapa, nilikuwa unaona hapa Sheikh Adam, mimi, kila mmoja alikuwa anaandika. Unaona vile vitabu vyote hivi mbele vilikuwa vinatumika kuandikwa. Hivyo ninakushukuru sana kwa kiongozi wetu sana. Lakini nipongeze maandalizi ya kongamano hili la vijana. Hongera sana mwenyekiti na timu yako, limekuwa linafana sana. Wako wengi wanatamani kuwa na makongamano kama haya ya vijana kwa makundi mbalimbali, lakini wanashindwa. Ninyi mmeweza, hongereni sana. Ni eneo muhimu sana kwa sababu kila mtu anaamini leo hii elimu ni bahari, haina mwisho. Bila kongamano, yale aliyoyafundisha shehe wetu wa mkoa au aliyofundisha shehe wetu wa wilaya au yaliyosema masuala ya mikopo usingeweza kupata, au aliyesema kamanda mwakilishi wa OCD usingeweza kupata. Tumeweza kuyapata kutoka kwao kwa sababu ya darasa hili la kongamano ambalo limetokea. Hivyo elimu ni bahari. Elimu hii haina mwisho, lakini elimu ni maadili. Mtu yoyote ambaye anatafuta elimu, mtu huyu mara nyingi maadili yake yanakuwa mema. Mtu anayekimbia elimu, maana yake hata maadili yake yana shaka. Hivyo niwashukuru kwa kichocheo hiki cha kuwa na elimu. Lakini elimu pia ni makuzi na malezi mema ya mtoto. Amesema hapa shehe wetu wa mkoa wakati anasema mtoto alipokuwa anazaliwa alikuwa analia kama paka, lakini kutoka kulia kama paka kuwa shehe wa mkoa, hapa katikati amepita kwenye nini? Amepita kwenye elimu. Maana yake kama makuzi yake yameendana na elimu. Amesema hata mkuu wa wilaya alitoka analia kama paka, kutoka hapo mpaka kuaminiwa mpaka kupewa ukuu wa wilaya amepitia nini? Amepitia elimu mbalimbali, ndio maana imemfanya hivyo. Hivyo elimu inamfanya kijana anakuwa katika malezi mema. Nikushukuruni na kuwapongeza kwa maandalizi ya kongamano hili. Lakini kipekee maandalizi ya kongamano ambalo linazungumzia kijana na uchaguzi. Kijana na uchaguzi ni tafakuri kubwa sana. Unapomzungumzia kijana apate busara, kijana awe na hekima kuelekea uchaguzi. Wataalamu wetu, shehe wangu wa mkoa na shehe wangu wa wilaya wameeleza kwa ufasaha mkubwa kwa mujibu wa vitabu vya dini umuhimu wa kijana kushiriki uchaguzi, hekima na busara ambayo kijana anaweza akaitumia kuelekea kwenye uchaguzi. Mimi yale yote naomba niyaunge mkono na mimi niwe sehemu Ya yale mafundisho ambayo viongozi wetu hao wakuu wameyasema, na ni imani yangu siku nyingine tutafanya zaidi, ila naomba tu mimi nizungumzie eneo hili badala ya kuhutubia, madam ni kongamano na mimi ni sehemu ya mada.